Kiongozi, kiongozi, samani bwana, kama huwezi kupika funga huu mgahawa, acha mara moja. Stop kadi tatu.
Kama umeshavimbiwa, umekula, umeshavimbiwa, tumbo limejaa, weka chakula pale.
Sijawahi kupata chakula kibaya East Africa nzima, kwanza Afrika nzima, chakula kibaya kama hichi hapa.
Yaani masikini akishavimbiwa ndio makelele yanaanza.
Tuone evidence.
Wewe umekuja umeomba chakula.
Umechanganya methali. Ni maskini akipata.
Get ready, get ready, get ready, get ready.
Wewe mwenyewe hujui matako uliombwata haya ya kwako ameshalia, weka hapa.
Okay, ni matako okay, sawa.
Wewe umekuja umeomba chakula hapa.
Ndio nasema hivi, kwa hiki chakula, hata kama nasema usimwage chakula, Somalia wanajaa, sijui Sudani wana njaa. Hawataki hiki chakula Sudani na Somalia. This is not a food. Huu ni uchafu. Hata Wahindi hawana chakula cha namna hii. Tuseme viungo vyake unavichukulia chooni. Ni samani kwa kutumia lugha hiyo. Chakula kweli ni cha bure, lakini ndo mpatie mtu chakula ambacho sijui kimekaa siku tatu hichi ndugu yangu.
Hebu naomba chakula ndugu yangu.
So naomba hichi hata bila kuomba ningali kupatia. Chukua kikukae usoni.
Nilifariki.
Namna hii utaua watu. Ila kwa sababu nimeumbwa na ustaarabu, nitakuweka wakfu mbele za Bwana. Unajua sisi ni watu wa dini.
Wewe usilete ustaarabu. Wewe usilete ustaarabu.
Bwana anamweka mikononi mwako. Bwana, jina lako? Majina matatu. Nikuweke kwa Bwana akuongoze. Okay. Hivi hivi alivyo namweka mbele zako. Naomba umfanye aweze kuwa mpishi mzuri, auze ndoo na mandoo, madrum na madrum, auze matanki na matanki ya vyakula, aweze kuuza magari na magari hapa nchini na ndani na nje ya nchi.
Hebu nisikilize. Hayo maombi unayokazania kunisikilize, hayo maombi unayokazania kunimwagia kwenye hichi kibanda kwanza hayatoshi.
Nje ya nchi. Sijamalizia ombi ndugu yangu. Samahani lakini. Sawa.
Maana mandoo kwa mandoo kwa mafundi wapi wa kuuzia hapa mandoo kwa mandoo?
Sawa.
Sawa. Kwa nani wa kumuuzia mavyakula mandoo kwa mandoo?
Kwa nipunguze ombi.
Sio punguze ombi.
Nilisize.
Yaani ungejiombea wewe upate kazi, usio unaomba vyakula vya migahawa watu. Halafu kwanza kuniambia tu awe anapika, mimi ni mpishi wewe. Na wewe kwa
Una upishi wowote. Kigumizi kimekukaa kwa nini? Acha nikubariki tu.
Taarifa yako, mimi ndio mpishi wa semina zote unazozisikia za Mechi Builder International.
Hawezi kula huu tumbo bwana.
Semina zote unazozisikia wewe, mimi ndio mpishi wao.
Bwana hawezi kula huu tumbo.
Kila Jumapili tuna semina, siko hapa, niko huko nazunguka. Na Jumapili tuko na ni Geita. Jumapili ya tuko Geita.
Umesikia? Nitakuwa Geita, nisikukute.
Geita sehemu gani?
Tufanye juu chini nisikukute. Ni Golden Social Hall Geita pale. Nitazuia wewe usiwepo.
Ah, wewe nani?
Yaani wewe upikie wauza dhahabu, wauza dhahabu apikiwe na wewe.
We nani?
Kama ni wali unaupika namna hii sawa? Naomba uniambie, unaweza ukaandaje maji? Naomba maji.
Hebu sogea, hebu sogea ndugu.
Naomba maji nipime na maji yako.
Basi nashukuru.
Lazima na kuweka ndani.
Haya sawa, asante.
Lete tuone maji. Lete tuone maji. Mimi sinaga shida na mtu yeyote.
Gapi?
Bro, familia nzima ilinikataa.
Yaani unajua wakati sasa umedondoka, si umepumbavu.
Nimedondoka chooni hivi. Nitakuombea wewe.
Hebu niondolea habari zako.
Nitakuombea uuze madramu na madramu. Sawa, mandoo na mandoo, magari na magari, uuze chakula.
Nani
Sio hapa tu nchini, ukauze chakula mpaka Urusi.
nisikilize.
Sio hapa tu Tanzania, ukauze chakula mpaka Malawi. Sio hapa tu Tanzania, ukauze nchi nzima.
Kwa hiyo Wamalawi wenyewe hawajui kupika.
Ukaishi kila nchi ukipika.
Hebu Wamalawi wenyewe hawajui, Wamalawi hawajui kupika.
Nikupambania wewe upate kesho yako. Kesho yako iwe nzuri, kesho yenye neema, kesho yenye mambo makubwa.
Sasa huyu
Nitakuombea hata ukijificha huko, maneno ni kama mkuki, lazima atakuchoma.
Kumbe mjini njo na akili tu.
Vipi? Huna maji? Huna maji nikupime na maji yako pia? Huna maji? Swali langu ni dogo. Je, huna maji?
Nanuna.
Itakuwa huna.